Nikuulize, mtu amekuja kwa bunge akapaka kiti mavi, unataka tuongee maneno yake? Amekuja bila nguo, amekuja bunge bila nguo. Sasa wewe ni mtu wa kujadiliana? Olekina, siwezi kujadiliana mambo ya Olekina. Who is Olekina? Yeye ni mtu gani? Siwezi jadiliana na mtu kama huyo. Huyo ni kijana mwenda wazimu, unaona hata nywele anaweka achani, hakuna kitu bure. Tuwezi jadiliana hiyo maneno ya mtu kama huyo.
Yes, umesikia huyo MP. Huyo ni MP wa Gatundu. Huyo ni MP pale Moses Kuria alitokea. Huyu ndio kijana moja ambao siku moja kuna kijana moja hapo kwa TikTok analiita So TV. Wakati MP Kaluma ali walk out kwa talk ambayo ilikuwa NTV, wali describe Kaluma sana ni mtu ambaye hana akili, ana walk away kwa MP ambao ni junior, hataki kudebate na yeye, amesema huyu ni mtoto, na ni ukweli nimekubali na maneno ya Kaluma. Huyu MP ni mtoto, mtoto mdogo sana, si mtoto kwa mwili, ni mtoto kwa akili. Kwa sababu gani nasema ni mtoto kwa akili? Maneno anatoa pale, anasema unaweza ongea na mtu amechukua mavi akapaka kwa kiti. So Ledama ndio amechukua mavi akapaka kwa kiti, na yeye amepaka nini kwa kiti? Huyo ni kiongozi anaongea hivi. Unajua viongozi wote, wewe watch them, viongozi wote natoka Mount Kenya, wakiwa ni 100 people, utapata 3 peke yake, au utapata 3% ndio wanaongea kama watu mature, wanaongea kama leaders. Unanipata? Almost 93 97% wanaongea kama wakora, wanaongea kama watu wako na nguvu, wanaongea kama watu wanataka kupigana, wanaongea kama watu wanatukana wengine, wanaongea kama watu na kejeli wengine, wanaongea kama watu dunia ni yao. Hama viongozi natoka Mount Kenya, enda watch them, bila wanaongea kwa public, bila wanaongea juu ya wengine, bila wanaongea juu ya mtu, yule ana discuss mtu, they are discussing negative, matusi, kiburi, na hawa wanaona hiyo ni leadership. Anza na Gachagua, enda pako Uhuru mwenyewe, angalia bila wanaongea. Kwa sababu gani? Leadership imekaa area yao mpaka wameona hii kitu ni yetu, hakuna siku naweza toka, hakuna siku hao wataweza dhulumiwa, ni hao hao ndio dhulumu watu. Na hiyo si topic ya leo, hiyo ni topic is another day. Topic nataka kuongea na huyu MP anasema Ledama amewacha nywele kama mwendazimu, hawezi ongea na mwendazimu. Amewacha nywele imejaa kwa kichwa kama mwendazimu, amewacha fro. Mimi nauliza, yeye ananyoa kipara kwa sababu kuna kipara. Akiwacha kipara yake na hiyo ndevu zake atatoka kipara. Unajua hii kipara yake ni ya katikati hivi. Kipara ngoto. So lazima anyoe zote ndio match. So huyu ni MP, the first time MP. Hajui chochote. Hata bila ameingia the first time hakuna maendeleo yote ameshafanya. Hata pesa ya CDF imepewa, hakuna shule yote imejenga. Ledama amekuwa MP two terms, ametoka MP, sasa hii ni senator two terms. Huh? So unaweza kukopea na mtu leo ameingia kwa parliament. Hajui kona zote ya parliament bado. Anaongea hivi. Anaona amefika. So Ledama na huyu nani mtoto? Bila wanaongea, bila nasema. So hebu remember, huyu ni Kikuyu, a leader is talking in public. Hii ni Kikuyu, a leader is talking in social media. Hii ni Kikuyu leader anapanua mdomo anaongea hivi. Huyu ni a leader for Kikuyu, wanampigia makofi, wanamfollow, wanampenda. Bullshit.